Safirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Naitwa Geva Lienda, ni msemaji wa kanda ya Pwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Juzi Jumanne tulikutana hapa, niliwaita kuwaeleza changamoto ambazo zinalikabili zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Tulizungumza mambo mengi ikiwemo vifaa vinavyotumika kutokuwa kamili, kuwa na ubovu ubovu, ambavyo mkurugenzi wa tume Wilson Mahera alikiri, na tukatoa rai kwa tume ijitafakari na iguswe ili iongeze siku za kuboresha daftari hili. Bahati nzuri tume ilisikia kilio chetu. Jana mkurugenzi Mahera akaongeza siku 3, kwamba zoezi badala ya kuisha jana tarehe 20 sasa litakwisha Jumapili. Ni siku 3 ameongeza. Lakini ameongeza siku 3 sio kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kama ambavyo zoezi lilikuwa na operate kwa hii mikoa miwili ya kiserikali. Ameongeza siku 3 kwa mkoa wa Dar es Salaam tu, akisema kwamba wamesikia malalamiko na wamefanya utafiti wakaona kuna ulazima wa kuongeza muda wa kuboresha daftari hili kwa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tunapenda kuiambia tume, matatizo hayakuwa mkoa wa Dar es Salaam tu. Matatizo yapo mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Tena inawezekana mkoa wa Pwani matatizo ni makubwa zaidi ya matatizo yaliyopo mkoa wa Dar es Salaam. Nitawapa mifano michache. Chadema mnafahamu ngazi zetu za uongozi zipo mpaka chini kabisa. Kimetapakaa Tanzania nzima. Tunapata data za kila sehemu, kila nyumba iliyopo kwenye hii nchi. Pwani kuna shida kubwa kubwa kubwa. Tume ilipaswa kuongeza siku za uboreshaji daftari hili mkoa wa Pwani pia. Mathalan, jimbo la Mkuranga kulikuwa na matatizo ya mashine kutokuwaka. Siku zote hizi 7, sehemu nyingi mashine inawashwa haiwaki. Haiwaki kwa sababu betri mbovu. Wakiichaji haikubali. Ikiwaka haikai sana, inazima. Foleni inakuwa ndefu, watu wanaondoka bila kuandikishwa, kesho wanarudi matatizo hayo hayo. Shida hiyo ilitokea kwenye kata za Kitomondo, kata ya Kisiju, Kiparang'anda na Vianzi. Kulikuwa na shida kubwa za mashine hizi kutokuwaka kwa siku zaidi ya 3. Tunaiomba tume iliangalie kwa kina swala hili. Iangalie kwa kina mkoa wa Pwani. Watu hawajaandikishwa kule kwa namba ambayo ilipaswa waandikishwe. Mkoa wa Pwani ulipaswa uongezewe siku kama ambavyo mkoa wa Dar es Salaam ulivyoongezewa siku. Kwa hiyo tume, kutokana na maelezo ya mkurugenzi wao Wilson Mahera, alisema kwa utafiti waliofanya na walivyoshauriwa na wadau mbalimbali, nadhani walishauriwa vibaya kwa kuondoa mkoa wa Pwani usiongezwe siku za uandikishaji wa zoezi hili. Kwa hiyo tunaiomba tume iongeze siku pia mkoa wa Pwani ili watu wengi zaidi wapate kujiandikisha.
Tunarudi Dar es Salaam, zimeongezwa siku 3, lakini siku 3 hizi ni nadharia. Mkurugenzi mwenyewe alisema kwamba siku 2 za mwanzo zoezi lilikwama kwa sababu mashine zilikuwa mbovu, kwa sababu zilioperate kwenye mikoa 24 kabla ya kuja Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo alikiri katika siku 7 za uandikishaji, siku 2 process haikufanyika. Ina maana zilisalia siku 5 za kufanya kazi. Anavyoongeza siku 3, ina maana hapo tuchukue 2 ndio za kufidia zile 2 za mashine kuharibika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mahela ameongeza siku 1, sio siku 3. Kwa sababu sijui kama tunaelewana, siku 2 mashine zilikuwa mbovu na amekiri Ijumaa na Jumamosi mashine zilikuwa mbovu. Lakini ameongeza siku 3. Ina maana 3 toa 2 unabakia na 1. Siku 1 ndio imeongezwa na tume, sio siku 3. Kwa hiyo shida bado iko Dar es Salaam. Tusifikiri zimeongezwa siku 3. Kivitendo zimeongezwa siku 1. Kinadharia tunaweza tukasema siku 3. Pia wanaweza wakaangalia kwa jicho lingine namna gani ya kulifanya hili zoezi.